Nikizungumzia kwenye ligi, msimu uliopita Yanga amefungwa mechi mbili na amekuwa bingwa. Nikija kimataifa, nikirudi mwaka juzi, Yanga amecheza na Sudani hapa, timu ya Ibenge 1-1. Amekwenda Sudani, Yanga ametolewa klabu bingwa, akageuka upande wa pili akaenda shirikisho. Yanga akacheza fainali.
Hivi unadhani ni kipi ambacho kimemfanya Yanga kupoteza nyumbani hatua ya makundi na kipi ambacho atakifanya ili aweze kupata ushindi ugenini?
Yanga kupoteza nyumbani hatua makundi kwa sababu tayari confidence iliondoka baada ya kupoteza mechi mbili za ligi. Kwa hiyo wachezaji wakawa wana confidence, lakini Yanga sio timu mbaya, Yanga iko timu nzuri sana. Kwa Tanzania hapa sidhani kama kuna timu ambayo inaifikia Yanga Afrika katika ligi ya Tanzania, sidhani.
Kipi ambacho nakiona leo Yanga atakifanya kupata matokeo ugenini? Kwa sababu tunafahamu fika amepoteza nyumbani. Nini ambacho nakiona Yanga itakibadilisha katika mchezo wa leo huko Algeria?
Yani mimi kule Yanga nawapa asilimia. Asilimia Yanga mimi nawapa Yanga asilimia 70, wenyeji nawapa asilimia 40.
Kwa hiyo mwenyeji ana asilimia chache kuliko mgeni.
Ya kabisa yani. Mwenyeji ana asilimia chache kuliko mgeni. Yani ninachoenda kukifanya mimi kule, ninachokwenda kufanya kule mimi, na kwenda kutafuta kwanza sare. Najilinda, natafuta sare. Na naisoma timu mchezo wake. Kama naona siwezi kuifunga, ninachotaka ni sare. Sababu sare ugenini sasa umeshinda.
Kwa hiyo ugenini wewe kutafuta ushindi, unaenda kutafuta sare.
Na ugenini kutafuta yani inategemea kwamba angalia performance ya timu ikoje. Ya ile timu mwenyeji performance yake. Ukishagundua performance yake kwamba hawa tunapishana, sawa bwana. Wanakuja sisi tunakuja. Ushamba hapo. Ukiona hao wamenizidi kidogo, wewe unabidi ufanyaje? Uweke ulinzi. Unachotafuta hapa ni sare kwanza, sababu sare ugenini sasa umeshinda.
Kwa hiyo unaweka kama Yanga anaweza akashinda siku hii ya leo.
Yani swala la kushinda hii ni klabu bingwa baba. Hii ni klabu bingwa. Klabu bingwa aga haina timu ndogo. Sawa, klabu bingwa haina timu ndogo wala haina nyumbani wala ugenini. Klabu bingwa. Kwa ndio maana nakwambia hivi, cha kwanza mimi kule nakwenda kutafuta sare. Ndio cha kwanza hicho. Cha pili, naangalia performance ya timu mwenyeji wangu. Nikiona performance yake ya vipi, basi mimi natafuta hata goli moja.
Asante. Tunafahamu mchezo ulikuwa uchezwe saa 1, lakini kwa bahati mbaya wameweza kubadilisha muda mpaka kupelekwa saa 4. Hili nalo unazungumziaje?
Yaani swala ni swala la CAF. Sasa hivi yani kuanzia mwaka juzi vilikuwa vinapanga vilabu. Lakini kuanzia msimu uliopita mwaka jana katika mashindano ya kimataifa ilikuwa inapanga CAF. CAF wenyewe wanapanga. Sawa. Kwa hiyo sisi hilo liko nje ya uwezo wetu sisi.
Unaona ni sawa hicho alichokifanya?
Yani mimi kwa sababu CAF wenyewe ndio wenye mamlaka. Mimi naona kama ni sahihi tu yani. Hey, CAF ndio mamlaka. Mimi naona kama ni sahihi.
Huoni kama ni figisu za kumfanya Yanga aweze kupoteza siku ya leo?
Hapana, yani kule ni nchi ya baridi. Kwa hiyo kuanzia asubuhi, kuanzia yani kule nchi ya baridi. Kwa hiyo saa 1 itakuwa ni baridi, saa 4 usiku ni baridi. Umeona paka hapo. Kwa hiyo hapa hamna cha kukwepa tu. Sawa, hamna cha kukwepa.
Asante sana. Unawaambia nini mashabiki wengine wa Yanga wajiandae kwa kipi?
Aya, shabiki wa Yanga tu na confidence tu yani. Tusikate tamaa. Sawa. Kuteleza sio kuanguka. Umeona paka hapo. Tuibebe timu yetu, tuishangilie. Umeona? Ila tunawapa angalizo kwamba tunapokwenda sisi kule, cha kwanza sisi tunakwenda kutafuta sare ambayo ndio ushindi wetu sisi. Tunaangalia performance ya timu huyo mwenyeji wetu. Umeona? Kama atakuwa anataka kupishana na sisi, yani ina maana kama atadelay, sisi tunataka goli moja tu. Yani uwezekano upo kabisa. Nimekwambia asilimia 70.
Kwa hakuna uwezekano wa Yanga kupoteza.
Hapana, mimi swala la Yanga kupoteza mimi nakataa. Hilo swala hakuna kabisa.
Ila ushindi upo.
Ushindi upo wa aina yote. Sare, goli moja. Ila ile magoli matano si mangapi mangapi? Goli moja tu, point 3 muhimu.
Asante sana.
Kama timu imecheza performance, imecheza vizuri, si imecheza vibaya, kinachotakiwa kwamba ngoma kambani.